Goma kwenda kazi. Nauliza wewe Mkenya ambao unakatwa pesa. Tunajua ploti na kuanga na landlord na caretaker. Nani atakuwa landlord wa hiyo ploti? Nani atakuwa caretaker? Nani atasanya pesa? Nataka niwapee lineup ya kusanya pesa. Landlord ni William Samoei Ruto, caretaker ni Rigathi Gachagua, yule anaosha ploti ni Wetangula, mwenye anaripea ploti ni Mudavadi, mwenye anasanya takataka, kucollect takataka kwa hizo plot
Okusu.
ni Ndindi Nyoro. So choo ikiblock, choo sasa imeleta shida, choo imefungana, wameachia na kumicha. Sasa mniambia watu umekosa kulipa rent mwezi mmoja, Gachagua anakuja kama caretaker na hiyo koti yake kubwa, na Wetangula ameosha plot na ameambiwa hujalipa plot, utakaa kwa hiyo plot? Mimi naambia Wakenya for free bila kuwadanganya, Ruto anawatapeli na Ruto hizi ploti anataka kuhakikisha miaka 5 ikiisha au amemaliza kujenga hizo ploti, na yule mtu atajaribu kusema ati ulikata pesa yangu ukajenga plot, ndio utajua through sura ya William Samoei Ruto, ndio utajua yeye ni nani. Ati amekukata pesa na anakuambia mapema deposit na 80,000, na kuna nyumba ya kijiji hapa 6,000 imekushinda kutoa deposit. Umetoa tu 2,000 ukaambia landlord ngojea hiyo 1,000 baadaye, na unaingianga saa 4 ya usiku landlord amelala, na Ruto anakuambia ni 80,000, na wewe pia umeweka hapo masikio kama popi, ati Ruto ananijengea nyumba ya nani? Ruto akujengee nyumba ukae ndani, ati maji iko ndani, kila choo iko ndani, una wifi iko ndani. Ruto, William Samoei Ruto, muuzaji wa mayai, muuzaji wa mayai anajengea mtu wa Soweto nyumba, muuzaji wa mayai, na wewe umeweka hapo masikio. Ndio nikaribishwa ndio Tolibaga nywele sosi. Nataka niambie Benny Hinn, tangu ingia hapa Kenya na uende, kumeharibika, watu wetu wamekufa sana, maajali zimejaa katika nchi yetu ya Kenya.
Kumeharibika. Atumie jina watoto wa shule, watoto wa shule
Kama mumeweka sacrifice,
mshindwe.
kama umeweka, Rachel atamwambia tatu kuongea Kiswahili, Rachel ndiye alimleta. Kama mliweka mkataba na serikali ya William Samoei Ruto ati Wakenya wakufe, Okanga akiwemo, Benny Hinn mahali huko ukauke, ukufe, hiyo pepe yako ikukule. Hatuwezi kufa ati kwa sababu mzungu amekuja hapa Kenya kusukuma watu. Benny Hinn, don't be a useless. That is our English.
Are killing people.
You are killing people. Benny Hinn, why? Why you killing people?
Why sacrificing? Why sacrificing?
Why sacrificing my people? Huh? Benny Hinn, respect me. And if you cannot respect me, me I'm going to kill you.
Okanga kidogo, Okanga.
Yes.
Kidogo tu. Uhuru alisema nani alimsaliti? Alikuwa anamaanisha Raila ama
Mimi nataka niambie Wakenya, hiyo umefanya mzuri kuuliza hiyo swali. Mimi nataka niambie Wakenya, Uhuru Kenyatta alisema hii serikali ama kuna msaliti. Uhuru Kenyatta ndio msaliti number 1. Uhuru Kenyatta ndio msaliti, ndiye alisaliti Raila Odinga. Na mimi naongea bila uoga, hata kama yeye ni former president. Uhuru, wewe ndio msaliti number 1.
Wapili Jeremia Kioni.
Jichunguze, kwa sababu huwezi kuwa na deep state. Uko na Matiang'i, uko na wanajeshi, uko na kila kitu, ati uko na IEBC, ati mtu atoke nje aingie ndani na umpee sword. Wewe ulikuwa na uwezo ya kuchukua Chebukati na kufungia kwa room, na unachukua pistol unaweka kwa fridge, inakuwa baridi, unamwekelea kwa matako.
Toka hapa anatangaza Raila Odinga. Ama ulikuwa na uwezo ya kuchukua Chebukati na kupeleka Shakahola kabisa, unanyonga kwa kamba, unaacha huyu mama mwenye alisema kura imetangazwa vibaya, anatangaza Raila. Wewe unakuja kutuambia ati kuna wasaliti, na wewe ndio msaliti wa kwanza. Sasa amenona. Uhuru amenona, ako kama nguruwe. Sio anakula nini? Wakenya wanaumia na yeye amenona. Tumbo imejaa, shingo imejaa, kila mahali imejaa. Alafu nataka kutuambia ati usaliti, ati unataka kututenganisha na Raila Odinga. Nyinyi wa Kikuyu mupambane na hali yenu. Hata wewe Uhuru ulipia Raila Odinga kura 2017 na tukakuacha tu kwa sababu Raila Odinga alileta handshake. Kama angeleta handshake wewe Uhuru, kama Raila Odinga angeleta handshake, hatungekuacha, tungepotea na wewe. Na Ruto uombe bahati, umesalimia Raila Odinga kule Uganda, umejificha mpaka Uganda ukasalimia Raila bure. Wewe, utaki kuongea, wacha tu.